Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe.
mimi niko vizuri, naamini na wewe uko vizuri.
Bwana, huku tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, tuko vizuri Mwakilembe.
Asante sana. Sisi bado tuko kwenye siasa za ulimwengu,
Ndiyo,
siasa ambazo zimekaa kimichongo michongo hivi, na kwa sababu watu wakubwa wana mamidia na nini, wanajaribu kuugeuza uongo kuwa ukweli, ukweli kuwa uongo, na shetani kumfanya malaika, alafu malaika kumfanya shetani.
ndiyo, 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 ndiyo.
Naongea hivyo kwa sababu tumeona hapa juzi huyu Myahudi wa michongo huyu Bwana Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, comedian aliyepewa uraisi yani nyinyi, yani nchi yani inakuja kuongozwa na comedian.
Mm, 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 mm. Ah, yani mambo ya ajabu. Ehe.
Ni mambo ya ajabu kweli. Na nakumbuka hata nani si alikuwa mcheza mpira yule rais wa nini George Weah.
Sasa yule George Weah ndo mchezaji mpira, lakini sasa umeona nchi yake. Tuendelee kwanza.
Si ndio wasanii hao sasa mnawapa nchi. Okay. Tuachane.
Mwana siasa ni mwana siasa tu. Wewe umeamua kuwa mchezaji mpira.
Eh.
Sasa mpira staafu kwenye mpira.
Uh-huh.
Basi hata ishia kuwa mbunge basi.
Eh.
Miaka ya nyuma, miaka 1600 kwa mtu mmoja anaitwa Isaac Newton.
Eh.
Alikuwa na akili nyingi sana, alikuwa na akili kubwa sana. Ameleta mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa siasa, ulimwengu wa science hapa duniani.
Mm.
Lakini wakasema labda huyu bwana kwa sababu ana akili kubwa, basi tunaweza tukamtumia huyu akawa kwenye bunge, wakamchukua wakamweka bungeni. Sawa.
Mhm.
Amekaa, unaambiwa hakuwahi kuongea tangu ameingia bungeni, hakuwahi kuongea neno lolote lile, isipokuwa ni siku moja tu aliomba kwamba jamani, fungueni madirisha, hewa ni nzito huku ndani, basi mpaka amestaafu. Sasa unajua tunalazimisha Mwakilembe, tunalazimisha mambo.
Hebu irudie tena hiyo. Yaani Isaac Newton pamoja na mchango mkubwa.
Mwakilembe, Isaac Newton ni moja ya nguli, anaheshimika sana ulimwenguni kwenye ulimwengu wa siasa, wa sayansi, mambo ya physics haya, mambo ya anga, mambo ya mahesabu, mambo.
Ehe, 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 ehe,
Huyo ni Isaac Newton, sawa. Na Stone Mwakilembe, watu wengi wenye akili kubwa mara nyingi huwa wanakaga wenyewe, sawa.
eh,
Hataki mlolongo wa watu, hataki kelele.
ehe,
Lakini watu wakaanza, oh, huyu jamaa huyu Isaac Newton ana akili nyingi sana, kwa nini tusimweke bungeni?
ehe.
Atusaidie. Wakamweka bungeni. Wakamweka bungeni, jamaa alikuwa haongei chochote, wakianza yani yupo kimya tu, anaangalia si nini, anaangalia mapaa huko. Ni siku moja tu ambaye aliongea akasema, jamani, huku ndani kuna mbona hewa ni nzito, fungueni madirisha. Basi hakuongea tena. Sasa mnalazimisha mambo.
Ah, haya bwana, mimi ndo hayo sasa ndo ya ndugu yako huyu Myahudi wa michongo huyu maana
Sasa mnalazimisha mambo Mwakilembe.
ndo,
Kwa nini mlazimisha mambo kwamba eti kwa sababu mtu ameshakuwa maarufu kwa eti kama leo hii umpe nchi Diamond?
eh. Kwani hawezi?
Diamond ni master, sawa?
Ehe,
Ni master wa Bongo Flava, Muziki wa Afrika, sawa?
ehe, mm,
Haimaanishi kwamba Diamond anaweza kuongoza nchi.
mhm.
Ni ngumu. Mtamweka huko ndani ataanza kuimba nyimbo. Na ndio maana leo hii Mwakilembe kuna wabunge wako pale bungeni ambao yaani sio wabunge.
Hata ehe, eh,
Mimi ni mwandishi wa habari, sawa? Mimi ni mchambuzi labda.
eh.
Nikiwa bungeni nafikiri nitachambua tu hivi hivi, nitachambua tu, umeona? Lakini kuna mambo mengine, kuna watu walipaswa kuwa viongozi wa vitongoji, wengine walipaswa. Sasa tunawapa watu ambao eti kisa maarufu basi waongoze nchi. Angalia kinachoelekea hapo hapo nchini Ukraine.
Ukraine, yeah.
Ametoa wananchi wake kafara.
Yes.
Nchi inakufa, anakubali tu. Kwani amani ni kitu gani? Alisema Patrick Otieno Lumumba kwamba peace is the way to success.
Mm, yeah.
Kwamba kwenye amani wa mafanikio, peace is the way to success. Yaani wewe kama kiongozi jenga mazingira ya amani. Wananchi wanataka amani, hawataki vita. Sasa yeye anafikiri Zelensky ni nani ambaye anataka vita pale? Wananchi wanakimbia, nchi inaisha. Marekani hawezi kumsaidia leo wala kesho, hawezi kumsaidia leo.
Mhm.
Yaani kwani Syria imekuwaje? Syria.
Yeah.
Hata Syria, mgogoro wa Yugoslavia umekuwaje?
Ehe.
Anaenda Iraki, Iraki imekuwaje? Si ameharibu mwenyewe.
Ehe.
Nenda Afghanistan, imekuwaje Afghanistan leo kuna jangwa, hamna kitu, tumeharibu mwenyewe.
Ehe.
Ni Marekani ni mharibifu huyu, anataka kuharibu, anataka kuharibu ili yeye aendelee kuwa mkubwa zaidi. Umeelewa? Sasa Zelensky mwisho wa siku eti mpaka anaenda Marekani.
Mm. Yeah.
Na Mwakilembe, unajua kwa nini Zelensky ameenda Marekani?
Mhm. Ndio hilo nilotaka kukuuliza sasa, nikakutana na hili la Isaac Newton limenifurahisha.
Unajua kwa nini Zelensky ameenda Marekani?
Aha.
Zelensky ameenda Marekani baada ya kuona hali ni mbaya. Nimekumbuka mwaka 2015 katika historia, nimekumbuka historia ya Benjamin Netanyahu.
Mm.
Netanyahu huyu alikuwa waziri mkuu wa Israeli, na mpaka sasa hivi tena amerudi tena mara ya pili kwa waziri mkuu wa Israeli tena baada ya mambo kwenda mrama.
Israel.
Sawa.
Ah, ah.
Netanyahu baada ya kuona hali imekuwa ngumu, Upalestina wa Hamas wana nguvu kubwa, ameangalia huku wapi huku Iran naye ana nguvu kubwa, ameangalia kila kona mambo ni magumu, anaongea na Obama, Obama hamuelewi kwa sababu Obama wanasema nani alisema nani huyu inaitwa nani huyu Minister Louis Farrakhan alisema kwamba a black man in the White House, a black man in the White House, kwamba kwa mara ya kwanza katika historia eti mtu mweusi yeye ndio nani yupo katika ikulu ya Marekani.
Mhm. Mhm. Eh.
Unategemea nini? Kama mtu mweusi eti yeye ndio yupo ndani ya ikulu ya Marekani na ni eti black president, wanamuita a black president, wazungu wanamuita a black president.
Eh.
Haimaanishi kwamba Barack Obama alikuwa ni mtu ambaye anaweza akasaidia. Niona eti Kenya wanasherehekea, walikuwa wanasherehekea eti siku tatu za kusherehekea, hakuna kwenda kazini, eti Barack Obama. Haya, Kenya iko wapi?
Na hata alikuwa ashoboki nayo hata.
Nauliza Mwakilembe, Kenya iko wapi? Wakenya walisherehekea na waliahirisha, walifunga makazi, maduka, eti wanasherehekea eti Barack Obama kachaguliwa, wanasherehekea. Kenya iko wapi? Ni mwanzo finyu. Mimi Mwakilembe, hata kipindi kile nilikuwa nashangaa.
Ah.
Kipindi kile nilikuwa nashangaa Wakenya vipi? Wamekumbwa na nini? Wana shida gani? Eti wanasherehekea Rais Barack Obama. Kwa hiyo mwisho wa siku Kenya iko wapi? Mwakilembe anasema Kenya iko wapi leo hii?
Na first safari yake ya nini ya kuja Afrika hakwenda hata hapo Kenya, alienda Ghana,
Alienda Ghana. Akaenda Ghana, si alienda Misri, baadaye akaenda si wapi?
akaja Tanzania,
Akaondoka.
akaondoka, alafu baadaye huko ndo ameenda huko Kenya, wakati wao walimsherehekea pale.
Sasa najiuliza Mwakilembe, haya Kenya ya leo hii iko wapi?
Aha,
Kwa sababu kama walikuwa wanasherehekea, oh, huyu bwana ndugu yetu, wanalukaluka. Haya, Kenya iko wapi Mwakilembe?
haipo.
Haipo, si ndio? Kwa wakati mwingine ni wazi kwamba Zelensky yeye amekwenda, nikupa picha moja, huyu Netanyahu yeye alitoka alikuwa amuelewe Obama.
Ehe. Mm. Mhm.
Anasema hili, Obama anasema hapana ni huku. Anasema hili, Obama anasema hapana ni huku. Ikabidi sasa Netanyahu aende nchini Marekani kwenda kuongea na bunge la Marekani, ambao anasema ndio bunge kubwa, ndio bunge lenye nguvu, ndio bunge lenye ushawishi mkubwa duniani.
Mhm.
Sio bunge lenye ushawishi mkubwa, ni bunge ambalo linapanga mikakati namna gani ya kuunyonya ulimwengu kwa watu wachache wao wenyewe.
Aha.
Wakilema tunakuwa waelewi Wakishanufaika na vidola dola hivi basi na nini, ni bora tufe maskini kama wazee wetu walivyofanya, Ni bora tufe maskini kama wazee wetu walivyofanya kuliko kumwabudu shetani, kwa sababu Louis alisema kwamba America is a synagogue of Satan.
Ndio. Ah. Aha. Ndio. Mm.
Ndio makao makuu. Unaposikia shetani, sio tu kwamba eti kuna mtu, shetani ni malaika, yaani mtu ambaye ana uwezo wa kusababisha majanga, shida kwa mataifa mengine, huyo ndio shetani.
Mm.
Sasa alienda kule kwenye bunge la Marekani, Netanyahu akaanza kulia, oh, najua nyie, mimi nimesema huu mkataba wenu mliosaini na Irani bado anaendelea kutengeneza mabomu ya kurutubisha makombora ya nyuklia. Kwa hiyo mkataba, akaongea na bunge la Marekani, baadaye hakuongea na rais wa Marekani, akaondoka.
Mm. Huyo ni Netanyahu.
Aliondoka. Netanyahu alienda Marekani akaongea na bunge akamaliza, hakuna cha kuonana na Barack Obama, si bibi yake Barack Obama, akasepa zake.
Mhm.
Yule ni Myahudi.
Ndio.
Sasa huyu Myahudi wa leo ni Myahudi tofauti, huyu ni Myahudi wa michongo michongo.
Eh.
Hivi leo hii unajua kazi kubwa na wewe kuifanya. Kwani Mwakilembe, nikupe siri moja Mwakilembe.
Mm.
Hivi Mwakilembe, ina maana Israeli wao wameshindwa kuingia vitani na Iran?
Hapana.
Mimi nauliza tu, ina maana Israeli leo wameshindwa kuingia vitani na Irani?
Hapana.
Sasa kwa nini yeye ameingia vitani?
Aha.
Kwa sababu ukiangalia Israeli ndio angetakiwa taifa la kwanza kuingia vitani na Irani.
Yeah.
Hivi Israel akiingia tena Irani itakuwaje Mwakilembe?
Mhm.
Wataenda wapi?
Ehe.
Wataishije? Lazima uwe na common sense ufikirie. Japo wasema kama common sense is no longer common in common people. Unasikia Mwakilembe?
Ehe.
Wazungu wasema common sense is no longer common in common people.
Eh. Mhm.
Sio, umeelewa? Kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba wewe jiulize, huyu bwana Netanyahu yuko pale mdomo na pua, mdomo na pua hawa hapa, ama mdomo na kidevu na Irani. Je, wameshindwa kuvamiana na kupigana?
Mhm.
Wameshindwa, ila wameangalia mbele.
Yeah.
Wanadokuana hivyo hivyo, wanadokuana, wanadokuana. Wakiingia vitani itakuwaje Mwakilembe?
Itakuwa mbaya.
Sasa wale ni viongozi wamekomaa.
Aha.
Ayatollah Khamenei na rais yule Hussein wamekomaa.
Eh. Aha.
Wanaangalia ndio wanapigana hapa na pale, mdogo mdogo, ni bora mdogo mdogo kuliko vita kamili.
Kweli.
Sawa, watamalizana wote. Sawa. Kwa hiyo sasa huyu bwana yeye ameenda kumpigia magoti Joe Biden baada ya kuona hali ni mbaya, kwa sababu bunge la Marekani, Joe Biden aitangaza asema anaomba bunge limpe dola bilioni 37 Mwakilembe, dola bilioni 37 Mwakilembe.
Ah. Mhm.
Wananchi wako huku, nusu wananchi wako hawana nyumba. Mwakilembe, ni hatari sana ndugu yangu, ni hatari.
Sana.
Ndio mambo yale yale unalazimisha watu wote wawe viongozi. Ndio mambo ya Isaac Newton. Bwana, nyie Isaac Newton una akili kubwa sana, wewe ni mwanasayansi mkubwa, tunakuomba uje bungeni. Sayansi na siasa wapi na wapi?
Haviendani.
Sayansi na siasa wapi na wapi? Siasa uongo mwingi, uchawi mwingi, kurogana, kupigana, matusi, kuana, wapi na wapi? Haviendani. Sawa, wakamchukua Isaac Newton.
Mm.
Bana, wewe ni mtu mkubwa sana bwana, kwa heshima tu kitu chako hiki hapa.
Mhm.
Mwakilembe kwa muda wote ambaye Isaac Newton alikuwa bungeni hakuongea neno lolote, hakuchangia ujinga wowote, isipokuwa sema jamani, naombeni sana, naombeni ndugu zangu, humu ndani bungeni mbona kuna hewa nzito, fungueni madirisha, hivyo tu mpaka naondoke bungeni.
Mm. Ehe.
Sasa siasa na sayansi wapi na wapi? Sasa huyu jamaa yeye ameenda kule na baada ya kuomba hizo dola bilioni 37 walimkatalia, wakasema safari hatuwezi kuwa wajinga, kwa sababu hatuwezi eti tupitishe dola ngapi?
Mm. Ndio.
Dola bilioni 37 tumpe Ukraine vitani.
Mhm.
Hivi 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 Mwakilembe, kipi rahisi?
Ehe.
Kipi rahisi kujamaa, hebu njoo nitunge wewe uruhusu msemaji. Bana, sasa hapa ni ya kwangu.
Eh. Ehe.
Ya kwako wewe, ni ya kwako. Hebu tuangalie historia. Turudi kwenye makaratasi. Turudi kwenye makaratasi anasemaje? Turudi kwa wazee tuzungumze nao ili eneo lina kina nani kwa asili.
Ehe.
Bwana, ile eneo wakitaka gundua huko bana, basi chukua ile. Kwani shida shilingi ngapi?
Eh.
Shilingi ngapi Mwakilembe? Haya ni mataifa tu, maudongo haya, tunakufa tunayaacha, ni ya Mungu.
Mhm.
Tuache haya basi, tuendelee na maisha kila siku. Tuwe ni marafiki.
Ehe.
Marekani huyu huyu ndo aliyechonganisha Korea Kaskazini na Korea Kusini mpaka mwaka 2013 14 walikuwa wanaongea Mwakilembe.
Yeah. Mhm.
Hivi unajua leo Mwakilembe?
Ehe.
Mpaka mwaka 2013 2014 Korea Kusini na Kaskazini walikuwa wanaongea na walikuwa wanashia viwanda, wanashia biashara, mipaka ilikuwa iko wazi kipindi hicho.
Eh.
Juzi juzi hapa walikuwa wanaongea.
Eh.
Imefungwa miaka juzi juzi hapa. Mchonganishi mkubwa ni huyu huyu.
Marekani.
Watu, oh, nyie mnaongea vitu gani nyie? Hamna, nyie hakuna nini. Yaani sisi tuko kwa kuongea ukweli.
Mm. Kweli.
Sasa leo hii Korea Kaskazini wanamtuma amekuwa mwizi. Anaiba maklab, anaflisi wanafungua ma Binance huko, si ma cryptocurrency, Bitcoin, si Bitcash, Bitcoin, wanaweka jamaa na haki, anaiba. Unashangaa watu wamefilisika.
Eh.
Anaiba mabenki. Anawaiba sana, amekuwa sasa zimemwekea vikwazo.
Eh.
Nyie kwani ni lipi jema la Marekani?
Ehe.
Mwakilembe ameiba kwa miaka 5, ameiba trilioni 1.5. Na anaendelea kuiba.
Korea Kaskazini huyo.
Yaani ana mahaka.
Eh.
Chumba namba 39 ana mahaka, wanakuwa train, wanafundishwa.
Si ndo ile wanaitwa Lazarus Group.
Ndio hao. Balaa lake hao balaa lake limeshindikana, hawawezi.
Ni hatari.
Ni balaa tupu. Wanaiba, unashangaa kila siku ameachia makombora. Leo hii hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe ameachia makombora.
Mhm.
Ameachia makombora mengine masafa marefu hivi ninavyoongea na wewe. Kila siku ni makombora, ni makombora, ni makombora, ni makombora. Wanalia, wanalalamika, oh, kuna huku. Sasa afanyeje?
Eh.
Usipojilinda Marekani anakuja na kupiga na kunyanyasa na kutesa Mwakilembe.
Ni kweli.
Ulinzi ni wa muhimu sana.
Mhm.
Ndio maana mataifa yanayojitambua yamewekeza kwenye ulinzi. Kaenda Marekani kumpigia magoti. Oh, unajua sisi jamani, mbona saa hizo Patriot haziji? Eti ameenda anaenda kuuliza Mwakilembe, kwa jamaa kweli ni comedian. Eh? Jamani ni comedian. Ameenda kuuliza eti, oh jamani, sasa mbona hizo Patriot mbona hazifiki Ukraine, tunauawa huku? Amekwenda Marekani kuomba Patriot. Amekwenda Marekani eti kuishinikiza Marekani itambue Urusi kama taifa la kigaidi. Amekwenda Marekani eti itambue wamwekee vikwazo vingine zaidi Urusi. Sasa wewe unataka nini? Mazungumzo hutaki.
Yeah.
Tuzungumze basi tumalize, hutaki. Unataka vita. Anaamini ya kwamba eti anasema kwamba oh, mimi nitachukua Crimea, nitachukua majimbo yote. Utachukua Crimea lini? Anaweza akafa na majimbo hajachukua yale.
Yeah.
Anaweza akaondoka na mimi mwakani nakwambia hivi, huyu bwana kwenye uchaguzi ujao. Sawa? Kwenye uchaguzi si 2020 na 20 na ngapi? Kwenye uchaguzi ujao huyu bwana ameingia 2019. Kwenye uchaguzi ujao huyu bwana na kuhakikishia kama akirudi madarakani sijui. Umeshaua watu.
Ndio.
Damu yako ni chafu. Ukishaua watu huwezi rudi madarakani siku moja. Na aombe Mungu kwamba Joe Biden, na Joe Biden alikuwa anaongea vitu vya ajabu ajabu eti kwenye speech.
Kweli.
Hivi umesikia hivi jamaa, yule jamaa hawezi mchagua tena Mwakilembe. Labda kwa sababu Marekani inaongoza sisi, lakini sidhani kama watamchagua tena. Alikuwa anaongea Biden bwana, eh? Fufu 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 what they do fufu fufu. Yaani fufu fufu nyingi. Kwa sababu huyu fufu fufu when it might be us, when it might be you. When hapo kwa sababu jamaa alikuwa anaongea vitu gani?
Ashazeeka.
Ameshaanza anasahau eti when it might be you, it might be me, it might be you. Sasa anaongea vitu vya kijinga jinga, ameshazeeka.
Amezeeka huyo, anapoteza memory.
Sasa Mwakilembe amekwenda kule, unapoona anatoka anapanda ndege, maana hali ni mbaya. Unapona rais anaamua kuvaa suti na kupanda ndege wakati nchi iko vitani, aenda hali ni mbaya.
Kweli.
Amekwenda kupiga magoti. Na uenda umemwambia wewe bwana unapigia kelele huku, nenda Marekani acha ujinga. Wamesha kuchoka, nenda face to face kawaone, kaongee nao. Wamesha kuchoka, nenda Marekani acha ujinga, unakaa huku nini? Manake hali ni mbaya.
Yeah.
Yajayo
yanafurahisha.
Hayafurahishi. Yajayo yatatushangaza. Hayawezi kufurahisha Mwakilembe, dunia haipo kwa ajili ya kufurahisha. Ukitaka furaha basi nitengeneze. Na hakuna kitu kigumu kama kulinda amani. Hakuna. Na Marekani anatumia Ukraine kama ndo cha, yani kama ndo chambo. Ile Marekani yuko vitani na Urusi.
Yeah.
Sasa ataweza? Watawamaliza wote. Na nikwambia Mwakilembe. Kwa sababu wanaopigana sasa hivi sio tena eti Marekani. Sio Ukraine. Ni mercenaries kutoka Lithuania huko, kutoka si Poland, wengine si kutoka wapi, wamekodishwa, wanafundishwa kutoka Hispania, wananunuliwa. Hao watakufa wa kutosha. So tunasikia wamekufa Poland wangapi? Wamekufa, watakufa wa kutosha sababu wale jamaa Urusi amejiandaa kwa muda mrefu.
Yeah.
Mchina amesema yeye na Urusi ni ndugu. Amesema na amesema hivi, Putin amesema kwamba wamegundua kwamba kuna satellite zaidi ya 500 za Marekani, Umoja wa Ulaya ambazo zinamsaidia Zelensky kule vitani. Zaidi ya 500 Mwakilembe. Kwa Mwakilembe mambo ni magumu, mambo ni mukide mukide, mambo ni mupela mupela, ya kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Sasa wamelikoroga vibaya Mwakilembe.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona kiongozi anaenda, maana hali yani maji ya moto.
Ndio.
Hali imefika pabaya. Anaweweseka, akapata kama mfamaji, amechanganyikiwa, haoni mbele wala nyuma. Inabidi kwamba bwana wewe nenda, bwana wewe nenda kaonge naye. Ametoka ameenda kule kupiga magoti. Kwa Mwakilembe ni dalili ya kushindwa.
Ndio.
Unapoona rais anapoenda anasafiri ovyo, kwa maana ni dalili ya kushindwa. Na hii imetuthibitishia kwamba yule ni chambo tu, ni kibaraka mtiifu wa Marekani.
Yeah.
Na bado utaisoma namba. Mwakilembe, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Au una lingine bwana?
Mimi nitakutafuta tena. Kuna mambo mengi sana ya kuyachambua. Na tutakapokuja tutakuja na kauli ya Emmanuel Macron.
Amesemaje tena huyu bwana?
Emmanuel Macron naye naona anajikanyaga kanyaga.
Amesemaje Mwakilembe?
Anasema sasa jamani, Urusi sasa huyu na yeye yani anaongea as if apewe heshima, yani Urusi apewe heshima yake Kwa sababu hivi vikwazo vilivyowekwa, anasema sasa hivi sisi hatuna mbadala wa gesi na watu huku baridi itawaua. Kauli hizo sasa.
Basi acha kwanza Mwakilembe, kwa sababu ameamua kumalizana, acha wamalizane kwa njia tofauti tofauti.
Yeah.
Chakula hakuna, utasikia gesi hakuna, mafuta pia hakuna, si nini hakuna, wataimba nyimbo zote.
Zote.
Asante Mwakilembe.
Nakushukuru.
Haya.
Haya.